Lakini awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kabisa kumpongeza ndugu yangu Jumaa Aweso Waziri kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya katika wizara hii. Lakini sambamba na hilo niseme tu unyenyekevu aliokuwa nao, mabega yake kuwa chini, basi aendelee kuwa hivyo hivyo. Kwa sababu japokuwa mimi ni mgeni hapa bungeni, sijawahi kusikia hata siku moja mbunge yote akisema kwamba Aweso hapatikaniki kwenye simu, Aweso hana ushirikiano. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Aweso kwa kazi yake hiyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila vile vile. Mheshimiwa Naibu Waziri anafanya kazi nzuri sana. Tangu nifike hapa, kila mbunge ambaye anamuomba kwenda katika jimbo lake, kwenda naye pamoja kwenda kuzungumza kero za wananchi, analifanya hilo. Na mimi ni mategemeo yangu vile vile nitamuomba kiti kiridhia ili niweze kwenda naye kule Kibiti, twende tukazungumze na wananchi wale kwa umoja wake. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba nichangie katika wizara hii jambo moja tu la kitaifa la msingi, nalo ni kuweza kuwa na timu maalumu katika kanda hizi ili ziweze kufuatilia miradi mikubwa mikubwa. Tukifanya hivyo, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa tunakwenda kurahisisha mzigo mkubwa ambao Mheshimiwa Waziri anakuwa nao kila wakati. Yeye atakuwa anapokea zile taarifa akiwa anakwenda kule tayari ana taarifa in advance. Kwa hiyo tukifanya hivyo, Mheshimiwa Waziri itatusaidia sana katika kuweza kuicontrol hii miradi mikubwa mikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nizungumze pale jimboni kwangu. Nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Waziri, katika bajeti ambayo ilikuwa imetengwa mwaka 2020/21 tuna miradi takriban kama minne. Kuna mradi mmoja huko kule Mtunda takriban shilingi milioni 736. Mradi ule mpaka hivi sasa bado haujaanza na fedha bado haijapelekwa. Kuna mradi mwingine huko kule katika kata ya Maege takriban shilingi milioni 402. Fedha bado hazijapelekwa, na hiyo ilikuwa ni bajeti ya mwaka 2020/21. Lakini kama hivyo haitoshi, kuna mradi ambao katika kata ya Mjawa shilingi milioni 486. Bado vile vile fedha hazijapelekwa. Na hii ni bajeti ya mwaka uliokuwa umepita. Pale anapotoka mbunge kabisa katika kata ya Mtawanya kuna mradi wa shilingi milioni 61. Chonde chonde Mheshimiwa Waziri, sitaki kuamini akili yangu kwamba fedha hizi hazitokwenda, kwa sababu unakujua uchapakazi uliokuwa unao, mambo makubwa ambayo unaendelea kuyafanya katika sekta hii. Mimi naamini tu kwamba ni kiasi cha kusema muda utafika fedha hizi zitakwenda. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri tuweze kwenda kufanya taratibu za msingi kupeleka fedha hizi ili sasa miradi ile iweze kwenda kutekelezwa. Na Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie tu kama mambo yatakuwa mazuri ukipata ruhusa kule Tanga, miradi hii itakapokuwa imekamilika, nataka nikuhakikishie sisi watu wa Kibiti tuna zawadi tumekupa pale. Utakapokuja kama utakuwa umepata ruhusa, kuna zawadi ya mathna pale tunaweza tukakupatia, ili sasa kwa namna moja ama nyingine mambo mazuri yaweze kwenda kuendelea kufanyika na wananchi wale waweze kunufaika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba nizungumze jambo moja la msingi kubwa sana ambalo limewagusa sana watu wa Kibiti pamoja na wadomba zangu pale wa Rufiji. Katika hotuba yako Mheshimiwa Waziri umesema kwamba upembuzi yakinifu unaweza ukenda kufanyika katika bonde la mto Rufiji. Nataka nikwambie hii kauli ni kauli ya matumaini makubwa sana kwa wajomba zangu wa Rufiji na sisi vile vile watu wa Kibiti. Mheshimiwa Waziri, nataka uamini hili. Katika kata ya Kibiti, katika jimbo la Kibiti kuna kata tangu jimbo lile lianzishwe halijawahi kuona bomba. Kuna kata ya Kiongoroni, kuna kata ya Mbuchi, kuna kata ya Maporoni, kuna kata ya Msara. Hizi kata hazijawahi kuona bomba la maji likiwa linafunguliwa. Kwa hiyo uanzishaji wa mradi ule utakapokuwa umefanikiwa, nataka nikuhakikishie kwamba tutakuongezea zawadi nyingine. Tutakwenda sasa katika mambo ya wathuratha, sio tu mathna, tutakuongezea vile vile mambo ya wathuratha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu wa hali ya juu sana, mimi nilikuwa naomba niunge mkono hoja. Asante sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news.
Habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.